Kwanza niwapongeze sana watoto wote kwa kikao hichi kizuri, na kilichonifurahisha mimi ni kuona kwamba tuna kikao ambacho watoto wenyewe wanakiendesha kujadili mambo yanayohusu watoto. Bahati nzuri mimi nimesoma saikolojia. Katika muda mfupi nimeweza kuona kabisa kabisa viongozi wenu mliochagua hamkukosea. Naomba tuwapigie makofi. Safu ya uongozi mkuu ni safi kabisa. Ma MC wetu vijana wako vizuri kabisa, na vijana wote mko makini kabisa. Hongereni sana. Tuko katika maadhimisho ya siku ya mtoto Mwafrika, na tunapoadhimisha siku ya mtoto wa Afrika ni muda mwafaka na sisi tukafanya tafakuri kuhusiana haki na ustawi wa watoto, si ndio jamani? Na mjue kwamba serikali yenu na nyinyi inawathamini. Je, mnafahamu haki za watoto ni zipi? Sana. Kwa hiyo vijana wangu, najua naamini na nyinyi mnajua haki zenu. Mna haki ya kuishi, mna haki ya kulindwa, mna haki ya kuendelezwa, mna haki ya kutobaguliwa na mna haki ya kushirikishwa. Sawa sawa. Ile nyingine mliyosema haki ya kuzaliwa, hiyo sio haki yako. Ni uamuzi wa wazazi wenu, na sisi sheria za nchi zinawatulinda katika maeneo haya. Sawa. Kwa hiyo hizo ndio haki zetu sisi za msingi kama watoto, na serikali inatambua hilo kwamba tuna watoto, na sisi kama serikali katika wizara yetu, maana yake ni nini? Serikali yenu inatambua uwepo wa watoto. Lakini tumeenda mbali zaidi, tukawa na sera ya mtoto ya mwaka 2008 inayoongelea ustawi na haki za watoto. Tukasema haitoshi, tukaenda mbali tukatengeneza sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ili kuhakikisha kwamba hizo haki zenu hizo zinalindwa kisheria. Kwa hiyo vijana wote na watoto wote, haki zenu na ustawi wenu unalindwa na sheria. Na sheria yenu lazima muijue, ni sheria namba 21 ya mwaka 2009. Inatamkwa ni sheria ya mtoto ya mwaka namba 21 ya mwaka 2009. Ndio sheria ambayo inawalinda nyinyi watoto. Lakini tumeenda mbali zaidi, sisi kama serikali tumeanzisha baraza la watoto. Na nyinyi mkowepo hapa ni ushuhuda kwamba serikali yenu inawapenda watoto, na ndio maana imeruhusu mkaanzisha baraza lenu kujadili masuala ya watoto. Mtatoka na maazimio yenu, na sisi wote tumekuja, tumeacha bunge kuja kuwasikiliza watoto. Naomba mtupigie makofi. Dodoma mbali, si ndio? Tumekuja ili tuwasikilizeni na nyinyi katika ile dhana ya watoto kushirikishwa, si ndio? Na watoto kusikilizwa, na ndio maana tumekuja. Lakini tuna jambo jingine ndilo tunaendelea kulifanya, ni kuhakikisha kwamba tumeweka kamati za ulinzi na usawa wa watoto, na kuna wajumbe wengine wako hapa, kazi yao ni kuhakikisha kwamba haya yote ya haki na ustawi wa watoto yote yanazingatiwa. Na nini kama serikali yenu imeyafanya? Mengine mnaweza mkayajua, mengine msiyajue. Nataka niyaseme machache tu muone kwamba serikali yenu inathamini katika hizo haki zenu za msingi. La kwanza, kama Wizara ya Afya tumehakikisha kwamba tunataka watoto wote wote wazaliwe kwenye vituo vya afya, ili kila mtoto anayezaliwa ahakikishe kwamba hatapoteza maisha. Mpaka sasa hivi kina mama wanajifungulia katika vituo vya afya iko asilimia 60. Tunataka na hao asilimia 40 wao wanajifungulia kwenye vituo vyetu vya afya. Lakini serikali yenu vile vile inahakikisha kwamba hakuna mtoto atakayekufa kutokana na ugonjwa ambao una chanjo yake.
Tuna chanjo za kutosha kwa watoto wote wanaozaliwa Tanzania nzima. Na kwa wasiojua, Tanzania mwaka jana tumepata zawadi. Tumekuwa watatu katika dunia nzima katika nchi zinazoendelea kwa kuwa na wigo mzuri wa chanjo za watoto, tumefikia asilimia 97. Naomba na sisi mtupigie makofi wazazi wetu. Lakini tunaimarisha masuala ya lishe vile vile. Tunatambua ili watoto wetu wakue vizuri ni lazima tuhakikishe muwe na lishe bora. Na lishe tunaiongelea siku 1000 za mwanzo, lakini hata wakati mnaendelea kukua mpaka hapo miaka 18 ndio mambo mengi katika miili yenu yanabadilika, ukuaji wa ubongo, ukuaji wa miili. Ukiwa na lishe duni ndio tunapata udumavu. Na sisi kama serikali tunasema tunataka tuondokane na udumavu ili watoto wetu wote wawe na wakue, wawe na afya njema. Kupitia Wizara ya Kazi na Ajira tumetengeneza sheria ya kazi, na kuna kifungu na kipengele kinachosema mtu yoyote atakayekuwa chini ya miaka 18 haruhusiwi kufanyishwa kazi ngumu. Iko kisheria. Yote hiyo ni kumlinda mtoto. Lakini tumeenda mbali zaidi. Kuna mashauri yanahusu watoto. Tukasema na tumeshirikiana na wenzetu idara katiba ya sheria na idara ya mahakama. Sasa hivi tumeanzisha mahakama za watoto ili mtoto anapokuwa na shauri lake atengenezewe mazingira mazuri na mazingira wezeshi kuhusiana na shauri lake liweze kusikilizwa vizuri. Lakini tumesema mbali, iwapo kwamba kuna mtoto atafanya uhalifu, hatuwezi tukamfunga na mtu mzima. Tumesema tutakuwa na mahabusu za watoto. Yote hiyo ni mikakati ya serikali ya kuhakikisha kwamba nyinyi haki zenu na ustawi wenu unazingatiwa.
Katika mkoa wa Arusha, katika kongamano ambalo limetukutanisha sisi watoto kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Na katika kongamano hili la leo tumeweza kufanya mijadala mbalimbali na tumejadili vitu vingi ambavyo vinahusiana kwetu sisi watoto, pia haki, wajibu wetu sisi watoto katika kuelekea uchumi wa viwanda, kama kauli mbiu ya mtoto wa Afrika mwaka huu inavyosema kwamba katika kuelekea uchumi wa viwanda tusimwache mtoto nyuma. Hivyo tumeweza kujadili mambo mengi na mwisho tuna maazimio yetu sisi kama viongozi wa watoto wa Tanzania, baraza la watoto, na tutawasilisha kwa mgeni rasmi. Maazimio haya ambayo tumeafikia kutokana na kauli mbiu yetu, kwanza kabisa ni elimu ambayo ni ya Tanzania kwamba iboreshwe kutokana na tunapoelekea kwamba ni uchumi wa viwanda, elimu iboreshwe, ikiwezekana kwamba elimu ya vitendo isianzie sekondari, kwamba kuwe kuna maabara, pia shule za primary kuwepo kwa maabara. Hiyo ni mojawapo ya maazimio ambayo tuko nayo, lakini pia kupambana dhidi ya vitendo vya kikatili, kwa sababu pia vitendo vya kikatili vinarudisha nyuma katika kuelekea uchumi wa viwanda.